Mimi ni film director lakini pia ni film editor. Historia ya production kwa upande wangu mimi ilianza mwaka 2021, na kitu ambacho nilikuwa nakipendelea zaidi ilikuwa ni video editing. Kwa hiyo nilipofika hapa kikweli kabisa nilikuwa siwezi kufanya shughuli yote inayohusiana na editing. Nilikuwa ni kidogo sana. Nakumbuka kipindi niko nyumbani kabla hata sijafika chuo, kuna baadhi ya vinyimbo nyimbo ambao nilikuwaga naimba. Niko na rafiki yangu tunafanya shooting hivyo za kwenye simu, lakini nilipofika chuo kikuu kwa ajili ya kusomea programu hii ya Theater and Film, nikakutana na watu tofauti tofauti ambao waliweza kunisaidia kuendeleza katika shughuli nzima ya video editing. Nikawa pia natafuta na mimi juhudi zangu binafsi kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube, sana sana ndio mtandao ambao niliutumia ili kuweza kujiendeleza zaidi. Lakini pia kulikuwa kuna ma-influencer mbalimbali ambao nilikuwa nawafuatilia, kwa mfano Timothy Conrad Kachumia ambaye ni producer, ni director, ni editor, lakini pia ni video editor. Kwa hiyo huyu hapa pia aliweza kuni-influence mimi nikaweza kuendelea katika swala zima la production. Mwaka 2022 ndio mwaka ambao sasa nikasema na mimi nitengeneze production yangu ambayo nikaita Hinju Production. Nikawa natamani na mimi kudirect movie, kufanya hiki na hiki, na filamu yangu ya kwanza kabisa mwaka 2022 kuitengeneza ilikuwa inaitwa Attitude, ambayo ilitengenezwa na wanafunzi wa hapa pa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo kutoka hapo nikawa najikuta napenda masuala mazima ya filamu, kamera, kucheza na kamera, filamu ni vitu ambavyo nikawa navipenda. Lakini pia katika swala la camera operating, kwa sababu mimi tayari nilikuwa na shoot wakati sijafika, nilikuwa na shoot kwa kutumia hizi smartphone. Kwa hiyo nilipofika Chuo Kikuu cha Dodoma kukutana na kamera ilikuwa na kamera kidogo ilikuwa mtihani kidogo kwangu kutumia. Kwa hiyo nikawa naingia katika mitandao ya kijamii kama YouTube kuangalia jinsi gani ya kuoperate kamera. Lakini pia hiyo filamu ambayo ilishutiwa mwaka 2022 tulitumia kamera ambayo tulikuwa hatuwezi kuioperate. Kwa hiyo ikatulazimu sisi tuingie katika mtandao wa kijamii ambao ni YouTube, tuangalie jinsi gani naweza kuitumia hiyo kamera. Jukumu langu mimi kubwa kabisa ni film directing au uongozaji wa filamu. Lakini katika swala zima la film directing ndani yake kuna vipati vidogo vidogo ambavyo mimi navigusia. Kama director lazima unajua engo mbalimbali zinazo ambazo zinahusu production. Na engo hizo kwa mfano ambazo mimi ninazigusia ni video editing, ambao katika swala zima la video editing kuna software mbalimbali ambazo tayari ninazifahamu na ambazo huwa nazitumia kama Adobe Premiere Pro ambayo ni kwa ajili ya video editing, lakini pia Adobe After Effects pia ni motion graphics au zile video za mjongeo ambazo endapo huwa zinahitajika. Lakini pia katika swala la audio, natumia Adobe Audition ili kwa ajili ya audio kukamilisha production yangu iweze kusonga mbele. Lakini pia Adobe Photoshop. Adobe Photoshop yenyewe kazi yake ni kutengeneza picha mbalimbali ambazo mimi nitazihitaji, text mbalimbali nitazihitaji, huwa nazitumia. Kwa hiyo hilo ni jukumu langu kubwa kabisa. Changamoto zipo, na changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa kabisa ni swala zima la vifaa. Kama unavyoelewa kwamba production inahitaji vifaa, na sasa hivi tupo katika swala zima la teknolojia, kwa hiyo kila siku vifaa vinabadilika. Especially kamera. Kamera ni kitu muhimu, kompyuta ni kitu muhimu sana katika swala zima la production. Kwa hiyo vifaa imekuwa changamoto. Kuna baadhi ya vifaa vingine inakuwa ni gharama, inakuwa ni ngumu kuviafford. Na changamoto ya pili ni mtaji. Unajua kuna unapofanya hizi shughuli za production especially katika filamu, huwezi ukamchukua tu actor aje kuigiza au mwigizaji aje kuigiza alafu akatoka bure. Watu wanataka uwalipe. Kwa hiyo swala la mtaji inakuwa changamoto kubwa sana katika kufanikisha kazi hii. Mafanikio yapo, mafanikio ambayo nimekwisha kuyapata, na fanikio la kwanza ni kuongezeka kwa knowledge au ujuzi na maarifa mbalimbali. Nimeweza kufanikiwa kupata maarifa mbalimbali yanayohusu production. Na fanikio jingine ni kukua kwa network, yani nimeweza kufahamiana na watu tofauti tofauti ndani pamoja na nje ya chuo kutokana na kazi ambazo tunazifanya. Watu wameweza kuwa wakipigia simu kwa ajili ya kufanya shughuli zao za mtaani, lakini pia ndani ya chuo nimeweza kufanya kazi mbalimbali.